Yes, mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level Tz? Ni kwa mara nyingine tena tunakutana ndani ya Top Level Tz. Leo ninayo bonge moja ya exclusive interview Konde Gang, Konde Music Worldwide. Ni manager huyu wa VIP Barber Shop, moja kati ya saluni kubwa sana Kigamboni. Kuna vitu ambavyo leo nimekuja kuzungumza naye Harmonize na crew yake nzima kuwepo Nigeria na mambo mengi sana ambayo yanasemekana kolabo kubwa ambazo zinatazamiwa kutoka sasa hivi. Huyu ni mtu ambaye ana vitu vingi sana ambavyo anaweza akatueleza hapa, kwa sababu kuna kuwa na maneno mengi sana ambayo yanasemekana. Bwana manager, inakuwaje?
Eh bana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Uko poa?
Fresh. Ni wakati mwingine tena.
Yeah. Konde Gang and the building mnyama.
Nimekuja tena.
Haina noma, tuko karibu. Tuko karibu sana.
Hatari sana. Bwana, kitu kikubwa ambacho umekuja kuzungumza na wewe, kwanza tuanzie hapa kwa Konde Gang Worldwide, yani namzungumzia boss mwenyewe Harmonize, lakini namzungumzia Ibraah na Country Boy wakiwa pale Nigeria, wakiwa wamesafiri kutoka Bongo mpaka Nigeria. Bwana, hii imekaaje? Hii tunaizungumzia vipi mzee wangu? Kitu gani ambacho hawa jamaa wamezamilia?
Unajua gemu ni ngumu sana. Alafu muziki unahitaji ubunifu wa hali ya juu sana. Muziki sio maneno, story, sijui. Muziki lazima ufanye watu waone. Kwa hiyo Konde Boy alichokifanya, kwanza Nigeria ilikuwa ni sehemu mojawapo ya yeye kwenda kabla hii ngoma kutoka. Ila kwa sababu alikuwa na kazi, akaona bora amalizie kwanza shughuli zake, by the way ndo aondoke aende Nigeria. Kwa hiyo Nigeria ameenda kwa sababu za msingi. Harmonize umkuti sijui ameenda kutembea huko, ameenda kutembea huko, haina haja ya kutembea. Huu ni muda wa kazi tu kazi. Ukimwona nani Harmonize yuko Nigeria, ujue kazi. Ukiona Harmonize yuko Ghana, ujue shughuli hiyo. Ukiona Harmonize yuko Kameruni, ujue ni balaa. Unalijua balaa? Yeah, yani shughuli mzito. Na hatuagi tunaenda kufanya nini? So naaga ameenda kutoa albamu, huu albamu. Ondoka kimya kimya. Ukiondoka kimya kimya, kitachojiri ndicho ambacho si mafans tutajua umeenda kufanya nini. Harmonize ametoka ameaga. Umeona tu pale airport mpaka ondoka na Wanyamwezi nini ile. Kafika mazingira kati nini fresh. Wamekutana na Skies, maisha yameendelea hapa na pale nini. Tulichojiri au tulichokijua baadaye tukaja kufahamu kwamba Harmonize kaenda Nigeria ni kwa sababu gani. Harmonize kaenda Nigeria kwa sababu ya kazi. Kazi tena mzito. Litakufa jitu jamani, litakufa jitu.
Hatari. Kipindi Harmonize anatoka hapa, tukumbuke siku chache zilizopita baadaye Diamond naye alionekana kutoka Tanzania kwenda South Africa. Kama ambavyo inajulikana kwamba ameenda kumalizia albamu yake, lakini watu walizungumzia kama ni kitendo ambacho Harmonize kama huwa anafuata sana nyayo za Diamond. Baada ya kumuona Diamond akaenda South, na yeye akaona atafute chimbo nyingine ili mradi akatafute tena issue nyingine ya kuingia nayo mjini. Mzee wangu, unaizungumziaje hii? Chochote anachofanya Harmonize sasa hivi anaonekana mbona kama anamkopi jamaa, kisa kana South na yeye anaenda Nigeria mradi.
Unajua nikwambia kitu bro. Upande wa pili una shida sana. Alikiba aliondoka alikuwa wapi? Si alikuwa Nigeria? Akawapo na kina Peter, kina Okea, kina nani sijui wale pale Nigeria nini sana. Au sio? Ina maana kwamba Harmonize kamuiga Alikiba. Au Alikiba kamuiga Diamond kwenda Nigeria kipindi hicho. Kila mmoja anakwenda sehemu kwa sababu zake za msingi. Sawa? Mimi siwezi kwenda leo hii mkoani eti na uje mkoani uje ufanye. Wewe ukiona mimi nimeingia mkoani, wewe ingia mkoani. Unachoenda kukifanya utajua wewe na mimi nitakifanya nitakijua mimi. Au sio? Hasa leo hii Harmonize ionekane kabisa eti anamkopi Diamond kwenda South Africa. Alienda Alikiba Nigeria kabla Diamond kwenda South Africa. Kwa hiyo Diamond alimuiga Alikiba. Na Alikiba alivyoondoka Dar es Salaam kwenda Nigeria, maana yake alienda kuandaa baadhi ya nyimbo zake kwenye albamu yake. Na tukamwona yuko na wasanii kibao Nigeria. Au sio? Haikuchukua wiki akapiga ngoma na yule kijana wa IP Square mmoja wapo yule. Tukaona kazi. Umesoma sijui. Kwa hiyo sasa ukiniambia eti kwa sababu huyu ameenda huku, huyu ameenda huku, huyu ameenda huku, bado unarudi pale pale. Kati ya wa na tutide vitu viwili tofauti. Unamwambia Harmonize kaiga mavazi kwenye wa. Haya, wa naye ameiga mavazi wapi? Yale mavazi ya Kitanzania yale. Si ya Kikongo yale. Lakini mwisho wa siku tulijali Kongo, tulijali Nigeria. Tulichojali sisi kazi. Na kweli kazi mzuri, biashara imeisha. Harmonize naye kaja kutoa kichupa chake, eh? Kama mnavyoona tena. Nchi mizizima, watu wanakimbilia hapa kujificha. Naye kapiga mapigo yake, anaonekana kamuiga. Kwa hiyo Diamond ana kiwanda cha nguo. Haya, okay, tunarudi huku sasa. Tuseme Harmonize kaenda Nigeria.
Kwa nini kajificha sasa?
Eh?
Alojificha na.
Wale jificha mjue?
Kajifichia wapi?
Aliyejificha mpaka sasa hivi kajifichua? Eh? Aliyejificha mpaka sasa hivi kajifichua?
Ndio nani sasa?
Humjui? Jeti. Kajificha. Kakimbia. Wewe unafikiri yule kawakimbia nyinyi waandishi? Umesoma? Unajua jamaa sometimes anajiona kama ana akili sana hivi. Angekuwepo hapo nyinyi mngemfuata. Mngeenda waandishi wa habari 100 lakini watano wangeongea nao. Na hao wao 100 watano wangeongea nao, maana yake hao watano wangezungumzia ngoma ya Harmonize Attitude. Awilo Longomba H Baba. Kwa hiyo yule akaona waandishi watanisumbua. Maana yake waandishi wakishamfuata, itabidi aongee. Akishaongea nini kinachoendelea? Panya amempiga teke, si ndio? Ndio alichokiona, ndio maana akasepa. Albamu gani anakwenda kuandaa South Africa? Kuna albamu ya mwezi mzima. Ina maana hiyo albamu unavyoenda kuandaa South Africa, wewe utapiga collab na South Africa tu. Hapa Tanzania hamna. Tusidanganyane mjomba, au sio bwana? Huu ni mziki. Alafu labda nikwambie kitu. Riziki anatoa Mungu. Leo ukipata wewe, kesho napata mimi. Kesho nikosa mimi, anapata yule. Lakini wote binadamu. Sasa wewe nani? Yaani wewe ni nani?
Kwa mfano yani mimi nani?
Mfano wewe ni nani? Mziki umeanzishwa na mablaza zetu. Mziki umeanzishwa na ndugu zetu. Mziki umeanzishwa na mababu zetu. Hatuna hata dalili ya kutoka huku duniani. Tena skazi hata wazee wetu wala bado hawajapata hivyo vimimba. Leo hii tunataka tujifanye sisi zaidi ya waliotupita. Wewe nani bana? Huu mziki babu. Unasoma? Leo unafanya hiki, yule anafanya kule kesho. Kesho anafanya vipi? Yule anafanya. Hebu wewe unaona muziki wa Nigeria? Wanamuziki wa Nigeria ukisikiza ngoma zao unamjua underground huyu star? Eh? Yaani mwanamuziki wa Nigeria akishatoa ngoma kama star. Kwa sababu gani? Wanasapotiana. Hamna unafiki, hamna umbea, hamna wivu, hamna tamaa.
Lakini sasa hivi nyimbo za Harmonize zinapigwa tunazisikia, hata kwenye TV tunaziona TV ile.
TV gani?
Ile
Sasa baada mafansi na wananchi. Bana nyinyi vipi nyinyi? Mbona mna mambo ya ajabu? Au sio bana? Mtoto wa kwako unashindwa kumpa mboga? Mpe mboga hiyo. Au sio bana? Attitude imetoka ndo wajifanya anaanza kupost. Una post nini sasa? Kwa nini usipost toka kipindi hicho? Eh? Kwa nini msipost toka kipindi hicho? Au kwa nini hao maneno mazuri mnayozungumza sasa hivi kwa Harmonize, kwa nini msizungumzie kipindi hicho? Mmemwona dogo anatoboa, anaanza sasa kuachia vumbi, mnaanza kushoboka. Au sio bana? Alafu uzuri wake, chukua hicho. Dogo halewi sifa, dogo halewi maneno, janja halewi mziki. Janja kwenye kichwa chake anajua kufanya mziki. Halewi mziki, anajua kufanya mziki. Kwa hiyo kuna kufanya, kuna kulewa. Yeye anajua kufanya. Akishafanya ndio sisi mafans tunaanza kulewa huko. Hivi msanii gani aliyesubutu kutoka kwenye rebu kubwa kama ile alafu uje kusurvive huko? Nani kafanya? Tusimzungumzie Mavoko tu. Atoke hata Rayvanny leo hii. Rayvanny atoke leo hii pale. Tena sio atoke. Si yupo upande wa pili kule? Next nini sijui kule. Mbona kila kiimba nyimbo yake anaandika juu pale nembo ya Wasafi? Aandike ile kitu chake kule. Na atamsupport. Au atoe ngoma kule. Alafu nembo andike kule kule kwa Zimbabwe kule. Alafu aone kama atapata viewers hata 100.
wa Zimbabwe ile ya Rayvanny.
Wale wajomba, next nini ile?
Kuna mbili sio ya Rayvanny ile.
Hasa Rayvanny ana hela Rayvanny ana hela kutengeneza kitu kama kile. Sio Rayvanny tu, kuna baadhi ya wenyewe wapo pale wajomba wana uwezo wa kufanya kitu kama kile. Eh? Wao wanaweza kufanya. Sema chukua hiki mjomba. Upande wa pili migawanyiko ishakuwa mingi. Kwa hiyo hawataki kuona kitu kinafanyika kama kwa Harmonize. Kwa hiyo najaribu sasa kuficha ficha baadhi ya vitu fulani hivi kwetu sisi. Ila sisi tunaelewa kila kitu. Sisi wazee wa dipu sisi tumeshaingia dipu, tumeshajua nini kinachoendelea. Umesoma? Ndio maana wanang'ang'aniana. Unaelewa? Wanaogopa ya Harmonize haya. Sasa wamtoe Rayvanny. Sawa? Alafu aachie ngoma yeye kama yeye. Alafu asiandike juu pale W nini ile sijui. Ah, hiyo sijui utamalizia wewe. Asiandike ile kitu pale. Nani anamjua?
Usipoandika ile pale shida.
Tatizo kubwa, nani anamfahamu? Wale wote wanasafiria nyota ya Diamond hiyo, kwani nani asiofahamu? Sio wasanii tu. Hadi wale wa redioni, wanapiga mziki, wanekula chawa wao wale wengine wenye lasalasa kama tambi za Ramadhani zile. Au sio bwana? Wale wote wanajulikana kwa sababu ya Diamond.
Hadi Baba Levo.
Kwa sababu Baba Levo ulikuwa unamjua. Baba Levo si tumemjua baada ya kuwa chawa hapa. Tena kaitwa kwa sababu aje kumzungumzia Makonde mmoja tu. Baada ya kuzungumzia maisha yake anamzungumzia mtu. Alafu anayemzungumzia anamiliki watu zaidi ya yeye.
Levo bwana anasema mpaka sasa hivi Attitude haijui, hajawahi kuisikia popote. Yaani nyimbo yenyewe akiulizwa unajua Attitude, anasema nikaimba msanii gani?
Unajua kwa sababu gani? Ana muhaho.
Mhao.
Unajua muhaho? Unajua ile faini na ile beat aliyopigwa upande wa pili kule hawezi kuwa na sauti.
Hivi ni kweli Baba Levo Attitude haijui na hajawahi kuisikia na Harmonize hamjui?
Sio haijui, mtoto wake na mkewe anasikiliza.
Sasa bwana anasema haijui.
Ndio maana nimekuambia yule akili zake haziko sawa. Upo. Mwanaume kamili huwezi kumwambia mwenzako unataka kumzalia. Mwanaume kamili huwezi kuzungumza leo hii eti bora aanze kufa yeye kabla ya Diamond. Wewe una akili timamu kweli? Diamond kakaa tumboni mwa bi mkubwa wake miezi 9 kwa nafasi yake. Baba Levo kakaa tumboni mwa bi mkubwa wake miezi 9 kwa nafasi yake. Sasa wewe Mungu mpangia Mungu sheria kukuua wewe kabla yeye. Wewe mko nani? Ndio ujue kabisa wewe ana matatizo kisaikolojia. Upo. Hana dingano. Unaelewa maana dingano? Unajua dingano? Dingano kwetu kule ni akili za kuzaliwa.
Dingano.
Dingano. Dingano maana yake ni akili za kuzaliwa. So akili za shule za elimu dunia, hapana. Akili za kuzaliwa. Sasa watoto wote wa upande wa kusini wana akili za kuzaliwa.
Harmonize ana dingano.
Dingano. Narudia tena, dingano. Harmonize ana akili za dingano. Ana akili za kuzaliwa. Kabla akili za mitandao, kabla akili za mafansi, kabla akili za jamii, ndugu, marafiki na mazingira yote.
Bwana, hii ya Harmonize kwenda Nigeria na wasanii wake Ibra, Country Boy, unaizungumziaje hii?
Harmonize kwenda Nigeria na Ibra na Country. Unajua biashara inahitaji ubunifu sana mzee baba. Sawa. Mara ya kwanza Harmonize alienda peke yake. Pisha Ghana pale kwenda Nigeria nini sio? Akakutana na Wanyamwezi kibao. Lakini wewe ulijua mara ya kwanza Harmonize alienda Nigeria kufanya nini? Unajua mara ya kwanza Harmonize alienda kufanya nini? Na alivyoondoka kuna mtu alimwaga. Harmonize alipotoka hapo kwenda Nigeria, si ndio bana? Alienda kushirikishwa kwenye ile ngoma na yule demu. Na location zake zote, picha zake zote ukiangalia profile picha, si ndio bana? Ndio tukaja kujua kumbe Harmonize alienda Nigeria kwa sababu ya kazi. Na kweli kazi tukaiona baada ya wiki mbili mbele au mwezi. Si ndio? Yeah. Kwa hiyo ukimwona Harmonize kapanda Goma, Pipa, Nigeria, Ghana, sehemu yote, kazi.
Na kaenda na wasanii wake sasa.
Sio trending. Ya kaenda na Ibra.
Kwa kuna mazingira ambayo anawatengenezea wale nao.
Of course, kwa sababu unajua nini? Sasa hivi kwa watu waliofikia Harmonize bado ana nafasi kubwa sasa hivi ya kucheza na vijana. Kwa sababu gani? Hii ngoma aliyoiachia ni kubwa sana. Kubwa mno. Ngoma na
Nasikia kuna kituo kimoja cha Ufaransa kikubwa sana kimepiga ngoma ya Attitude ya Harmonize. Unamuona vipi sasa Harmonize ikiwa station kubwa kama za Ufaransa, nchi za Ulaya zinapiga ngoma za Harmonize?
sio Ufaransa. Uturuki mbona uzungumzie? Wa Uturuki iko wapi?
Ulaya hiyo.
Sweden, Italy kwa mama mtu?
Ulaya hiyo.
Au hujui kama ngoma imefika hadi kwa mama mtu?
Mama yake Sara.
Sijui imemfikia mama yake Sara au baba yake Sara, lakini ngoma imefika sehemu ambayo sisi tulishaoa Italy, si ndio? Na ngoma imefika Uturuki. Maana yake Uturuki anahusika Sara, Italy anahusika Sara. Babake si ana asili ya Uturuki? Yeah. Kwa Uturuki tunajimwamua pale na Attitude.
Yeah. Bwana, picha ambayo imekuwa imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha Harmonize, Davido na Ibra na Skies imekuwa imezua mijadala mingi sana kwa tofauti tofauti. Harmonize imekuwaje mpaka kukutana na Davido? Na Davido ni mmoja kati ya star mkubwa, lakini pia inasemekana kwamba ana ushikaji na Diamond sana kuliko hata na ukaribu ambao uko ukizaniwa kama na atakuja siku moja kukutana na Harmonize hivi. Unazungumziaje hii picha? Kuna kitu gani ambacho unaweza kukiongelea huko?
Nikwambie kitu bro. Unavyokuwa mtu mzima, akili huwaga inagawanyika sehemu kuu kadhaa. Si ndio? Ukishakuwa mtu mzima akili inagawanyika sehemu kuu kadhaa. Harmonize hajaanza kumjua Davido jana wala juzi. Sijui unanielewa? Harmonize hajaanza kumjua Davido jana wala juzi. Harmonize hajaanza kumjua Bana jana wala juzi. Harmonize hajaanza kumjua Wizkid jana wala juzi. Harmonize hajaanza kumjua Skies jana wala juzi. Si ndio? Alikuwa anafahamiana nao long time ago.
Kwani Harmonize alivyopiga simu, alivyopiga ngoma na Bana alikuwa Konde Gang? Si alikuwa Wasafi? Si ndio? Sasa basi kama alikuwa Wasafi amepiga ngoma na Bana, sasa hivi yuko Konde Gang, lazima apige ngoma na kina Davido na kina Wizkid. Lazima uanzie chini kwenda juu. Kweli Bana na mafanikio ya muda mfupi, lakini hawezi kumzidi Davido wala Wizkid kwenye kimziki. Sawa, ndio maana kwamba Nigeria wanasapotiana. Na hata Bana alipopata ile tuzo yake ya Grammy hakuweza kuongea maneno mabaya kwa Davido wala kwa Wizkid. Zaidi Wizkid aliingia kwenye account ya Instagram yake akaandika vitu vya kumpongeza mwenzake. Na Davido aliingia akafanya hivyo, Wizkid alifanya hivyo. Wasanii kibao ukifuatilia akaunti zao walimpongeza Mwamba. Kwa sababu gani? Tuzo imeenda Nigeria. Kwa hiyo Harmonize kwenda Nigeria kwanza ameenda kikazi, narudia tena. Kwa hiyo usishangae kupiga ngoma na Davido, usishangae akapiga ngoma na Wizkid, usishangae akapiga ngoma na wasanii kibao wakubwa ambao unawafahamu. Mimi sioni sababu. Kwa sababu gani? Kwa hatua aliyofikia Harmonize, sio Davido tu, sio Wizkid tu. Kila msanii anapenda kufanya kazi. Kwa sababu gani? Mvutano wa biashara ya kati ya Konde Gang na upande wa pili.
Kwa hiyo sasa Harmonize na mvuto.
Sana, sio mvuto tu, ana dingano. Mvuto naweza nikasema labda amepewa tu, ila ana dingano. Narudia tena, dingano ni akili za kuzaliwa, afanye nini? Yaani huyo Davido, afu nikuibia siri?
Harmonize na Dingano. Harmonize na Dingano.
Sana. Kwa sababu sisi hatupendagi kiki. Umeelewa? Hatupendagi kiki. Na kama tulikuwa tunapenda kiki, iishi hapa katikati hapa, Harmonize angetembea nayo kiki kiki kiki.
Kwa hiyo inasemekana kama nimesikia mmoja kati ya mtu ambaye huwa mara nyingi anazungumzia sana mambo ya kina Harmonize, Konde Gang, Mwijaku anasema Davido kaomba collab kwa Ibraah. Hii inawezekana ndugu yangu Davido amuombe collab Ibraah?
Kwa nini siwezekane?
Sasa kwa ukubwa upi wa Ibraah?
Kwa nini akamwomba Ibraah? Unajua sisi watu wazima. Sawa? Sisi watu wazima. Ibraah yuko chini ya nani?
Konde.
Ibraah yuko chini ya nani?
Si Harmonize?
Ya Harmonize. Sasa nakwambia ukweli. Davido atapiga ngoma na zaidi ya huyo mtu. Si umeelewa? Alikuja Awilo hapa. Mitandao yote kasema Awilo anapiga ngoma na Angela. Au unakosea? Si wanaongea hivyo? Ila kibiashara.
Kwa hiyo kutoka ngoma moja ni hatari sana.
Mno. Ngoma kubwa. Kwani Davido kumuomba Ibraah ngoma kwani si isha kawaida? Si isha kawaida? Aya, okay. Harmonize alivyopiga ngoma na Awilo, wewe ulijua nani kamuomba mwenzake? Harmonize lazima ajishushe. Kwa sababu Awilo Longomba ni msanii mkubwa ujue. Long time toka na 90 huko.
Labda tutegemee kwenye albamu mpya ambayo Harmonize anaiandaa sasa hivi. Tutegemee huko ndani kuona akina Davido, akina Wizkid, akina nani, kutokana na maandalizi ambayo ameenda kuyafanya Nigeria sasa hivi.
Yaani tegemea unyamwezi mwingi sana mle ndani. Tegemea unyamwezi mwingi.
Lakini hata bosi wake wa zamani Diamond naye pia anatoa album na ameshaweka wazi kwamba katika albamu hiyo Davido yupo, Wizkid yupo. Album za ile gani hizi? Huku Davido yupo, huku Davido yupo.
Bosi. Bosi wa nini?
Bosi wake wa zamani Harmonize.
Bosi wake wa zamani? Bosi wake wa zamani?
Diamond.
Sio bosi wake wa zamani, mfanyakazi wake wa zamani. Bosi angemlipisha zile pesa bana. Ye vipi bana? Who is boss? Hao waliokuwa nao ndo namuita yeye boss. Harmonize muite boss yule wakati kashachukua 500 yake. Unamuitaje boss huyo mtu? Huyo unamuita muhalamia. Fujo wa muziki. Yule anavuruga industry ya muziki. Kwa sababu gani? Anataka kuonekana yeye tu. Wakati Mungu kaomba binadamu kibao na kila mmoja na riziki yake. Wewe nani? Alafu ujue nikwambie kitu, Mwenyezi Mungu ujue ana hatari sana. Yule yule aliyemlipisha pesa yule ndio yule yule anayemsumbua. Yaani bora asingemwambia mjomba naomba hizi pesa kidogo, lakini zile pesa alizomlipisha Harmonize mpaka kesho akilala akiamka huaga anaziwaza. Ndio maana focus kwenye kazi. Kwamba huyu bro alinichukua mimi ndio hivi, subiri nimfanyie kazi ajue kabisa kwamba hiyo pesa mimi sikutoa kimakosa. Uongo? Pesa ilitoa kimakosa? Hakutoa kimakosa. Katoa mkwanja, tukapiga kushoto kulia, maana kila mmoja afanya lake. Wewe ukiziba huku, sisi tunapita huku. Tulivyoagana ni pale.
Umeelewa sijui? Kwa hiyo mjomba akipiga ngoma ya Davido, sawa bana, kipindi hicho na huyo Davido si alimweka kwenye ramani Diamond au Swahili hujui? Eh? Huyo Davido si alimweka kwenye ramani huyo Diamond. Sasa utashangaa nini Davido akipiga show na Ibra? Utashangaa nini Davido akipiga show nani? Yaani akipiga ngoma hata na nje. Wewe unashangaa nini? Kwa sababu wako chini ya Konde. Na Konde ndio mtu mzima pale. Bayo Davido, hebu mcheki mdogo wangu mara moja hapo. Sio bana? Davido apingi. Anaongea na chafu mwenzake. Anamuita Ibra pembeni, bana vipi mdogo wangu fresh, nakuaje poa eh? Baza hapa kanituma hapa niongee nawe kidogo, nakuaje? Unajua nikwambie kitu? Davido au wanamuziki wa Nigeria hawaangalii ukubwa wao waliokuwa nao. Sawa? Wanaangalia kazi. Wangeangalia ukubwa kina P Square watu wasingefanya kazi na Diamond. Sawa? Wangeangalia ukubwa Davido asingefanya kazi na Diamond. Umeelewa? Leo hii Davido alikuwa kijana wa Wizkid, tukirudi nyuma Starboy. Uongo? Lakini umeshamwona Wizkid anamuongelea vibaya Davido? Au anamtukana? Au anamnyanyasa? Au anamletea figisu figisu kwenye game? Hapana. Zaidi zaidi ameshajua kabisa huyu alipitia kwangu, subiri nimsupport kwa namna hii. Yule pale ana mafanikio makubwa tu. Au sio?
Moja kati ya posti ambayo aliposti mwanamuziki H Baba ni kwamba aliweka picha ya Harmonize na Davido, lakini kuna kitu alikiandika akasema kwamba Harmonize TZ, afu akam hashtag na Davido, akasema kwamba litakufa jitu. Dalili ninazoziona hivi, we Harmonize sikuelewi. Juzi tu ulikuwa unaongea na Chris Brown.
Ndio.
Nikakusikia mnapanga yenu mazito. Kweli Harmonize anaongea na Chris Brown, kuna ngoma tena.
Baada ya albamu. Baada ya albamu msiba. Unajua ngoma za Harmonize sasa hivi zinaitwaje? Msiba.
Kwa kuna ngoma tena ya Harmonize na Chris Brown.
Sema msiba unakuja na Chris Brown. Lini? Saa ngapi? Muda gani? Konde Gang hawana muda wa kujimwamba mwamba fai kwamba itakuwa lini, itakuwa saa ngapi. Ila mafansi wafahamu muda wote, saa yote msiba unakuja.
Msiba unakuja.
Yeah, sio nyimbo, msiba.
Bwana.
Maana msiba ukitokea mtaa mzima au mkoa mzima wanaelewa, si ndio? Maana yake sasa hivi tunaita misiba. Kwa hiyo baada ya albamu, hebu nikutolee mfano. Wewe umesema yule boss upande wa pili albamu yake ya From Tandale anaenda kuzindulia wapi? Eh? Alienda kuzindulia wapi? Si huko huko. Kwenye tamaa zake za watoto huko. Wewe mziki wako bongo, wamekujulia wabongo, wamekutoa wabongo, wamekulea wabongo, walivyokufikisha ni Watanzania, tena wale maskini. Leo hii unatafrija yako ya albamu. Unajua albamu ni kitu kizito sana. Eh? Sasa tujivunie. Jamaa yetu yuko sehemu fulani, leo anafanya kitu fulani. Hata uzuria mtu basi tutoka kwenye media. Hamna sasa na TV sasa hivi. Hamna sasa na simu sasa hivi. Au sio? Hamna sasa na PC sasa hivi. Si ndio bana? Watu na magari sasa hivi ndani umefunga ma PC. Hata kama ukawa wapi sisi tunakuona huko. Kwa nini likishakufanya uende kule? Haya, okay, kaenda kule. Ndio jua Harmonize sio mtu mzuri. Makonde mmoja watu 500. Mlimani City ikupinduka ile. Alifanya chini kwa juu, juu kwa chini. Na yani tiketi ziliisha. Je, angesema kila mmoja aingie, si tungevunja ile ukumbi? Na albamu haijavunja rekodi? Albamu gani iliyovunja rekodi? Na kuuliza wewe. Huyo bosi wetu albamu yake imevunja rekodi wapi? Konde Boy kaja kutoa albamu, kafunika kila kitu. Kafunika albamu ya Diamond, kafunika albamu sijui ya nani, kafunika albamu sijui ya nani, kafunika nyimbo, yani sio, yani kafunika albamu, nyimbo, single, sijui tarabu, sijui mchiriku, sijui na nyinyi hizi nyimbo mnazoimba imba sasa hivi wanahitaji hizi sijui hizi singeli. Jiji likawa kimya. Afrika Mashariki ikawa kimya kwa albamu hii ya Makonde mmoja tu. Au kuna mtu mwingine aliyevunja rekodi albamu ya Konde Boy? Niambie hapa ni nani?
Kwa sababu ndio tuzilishe kwamba Harmonize sasa hivi ndio namba 1 Tanzania.
Sio namba moja. Harmonize ni mdudu. Ana dingano. Maana kuna namba moja imezaliwa na sifuri ujue. Sasa yule ni namba sifuri. Alafu ni zaidi ya unyama, ni zaidi ya ududu.
Ni zaidi ya. Bwana, inasemekana umesikia hapa katikati H Baba akisema kwamba kwa maneno ambayo inasemekana kwamba Diamond kanunua private jet.
H Baba akazungumzia sana bwana, akinunua private jet Diamond mimi nakunya hapa mpaka Mwanza natembea uchi. Wewe unaizungumziaje hii maneno ya private jet ya Diamond?
Kwani H Baba alivyosema akinunua hiyo jet ambayo anajaribu kuiposti, alivyokuambia atatembea kutoka hapa mpaka Mwanza uchi, au tufanye huku anakojoa, yani mdogo mdogo kwa anatembea. Yuko sahihi. Unajua nikwambie kitu bro? Tusiishi maisha ya kudanganyana. Tusiishi maisha ya kuiga. Tusiishi maisha kwa sababu tu ya kumharibia mwenzako tension zake. Tusiishi kwa sababu tu ya kumharibia mwenzako nyimbo yake. Sawa? Muda huo umeisha. Umeelewana? Muda huo umeisha. Wamepost jeti, hawana jeti, hawana helikopta. Sawa? Wala chopa la aina yoyote ambaye linaweza likaruka angani kama kipepeo, hamna. Ila walifanya vile kwa sababu waliona Afrika Mashariki au Afrika Magharibi imeinama na Attitude.
Attitude.
Ndio basi kilichofanya.
Ndio habari ya mjini.
Sio jeti tu, hadi yeye kaondoka hapa. Hiyo jeti kwa nini asiposti ikiwa iko hapa Dar es Salaam? Kwa nini kaposti iko South Africa?
Kwa hiyo ilitakiwa kujua attitude ili mradi watu wazungumzie story nyingine.
Hadi nyumba ya South Africa ni ukiua Attitude.
Hadi nyumba.
Hadi nyumba anazotangaza na nyumba 126. Hivi wewe. Unajua nikwambie kitu bro? Miaka 30 ya nyuma sio miaka ya sasa hivi. Hii ni miaka ya digitali. Digital wenyewe mnasema. Sio analog. Si ndio? Na ndio maana sasa hivi hata mtoto mdogo huwezi kumuongopea. Sawa? Unaona tu vitu vidogo tu vipo vya nasa nasa huko vinapiga ngeli yani. Yaani kinatafuna mayai. Au sio? Kwa sababu gani? Dunia imebadilika. Sasa wewe ukitaka dunia uizungushe wewe unavyotaka, wakati dunia inazunguka kwenye muhimili wake. Kwa hiyo unataka uizungushe wewe, ikifika hapo uikamatie, yani isiende kokote. Wewe nani? Ha? Yule ameposti ile jeti kwa sababu zao za msingi. Alafu labda nikwambie kitu. Labda tumwambie kitu bro. Sawa, ana washauri. Ana washauri.
Na Diamond.
Nasibu, mimi namjua Nasibu. Ana washauri. Kama angekuwa na washauri basi wasingemwambia mkatae hata yule mshua.
Mshua yupi tena?
Mzee Abduli.
Mzee Abduli. Kisa amesema kaso baba yake yule.
Unajua nikwambie kitu? Sio babake?
Si imesemekana hivyo, hata bi mkubwa alithibitisha kipindi kile.
Bi mkubwa alithibitisha. Bi mkubwa alithibitisha.
Aliongea kabisa.
Aliongea.
Kama sijui kuna mzee nani
Narudi tena sasa. Wanapenda kutudanganya sisi wa Tanzania kwenye kila kitu ili wao waishi pale wanavyotaka wao. Hayo mambo sasa hivi hamna. Sawa? Wanahitaji sisi kutuongopea ili wao wapate viewers zao, wapate manufaa yao, au sio bana? Wapate maslahi yao kwa tamaa zao. Sio babake. Nani aliamini sio babake? Sio wote tunaamini ni babake. Umesoma? Ila media ndio zinaamini kama, ila sisi tunajua kabisa yule ni mzee Abdul. Hadi ahera kwa Mwenyezi Mungu. Wataulizana.
Kwa kona mbili kama kuna kamdudu kanazunguluka hapa.
Sio kamdudu, si nimekuambia upande wa pili wanapenda tension, wanapenda kiki za kijinga jinga, hasa kiki hadi baba yako namuua. Eh? Eti. Mmemwandama Alikiba wewe, mmemshindwa. Au sio bana? Mmemwandama nani sijui Harmonize, mmemshindwa. Si ndio? Mmejiandama sijui Zari, mmemshindwa. Sijui nani nini, mmeshindwa. Mkaona haya. Tujifanye huyu sio baba yetu. Wamefika wapi? Hata mwezi hamna wazungumzia zaidi ya kuwaona wao ni wapumbavu, ni wajinga ambao hawana busara. Kama ilikuwa kweli sio baba yake, atakao kae chini wayazungumze, wayamalize kifamily. Kwa hiyo tumeshawazoea maisha yao toka walikotoka mpaka sasa hivi, kutudanganya danganya na kutuongopea ongopea kwa sababu zao za msingi. Sisi hatuko hivyo. Pointi ya msingi, litakufa jitu.
Litakufa jitu.
Yeah. Yaani Harmonize kule aliko kule hajaenda kutoa kiki, hajaenda na mwanamke, yaani hatupendi kipenda, si tupenda kiki. Kazi, kazi. Kata mti, panda mti. Kata mti, panda mti. Kwa sababu gani? Tunatumia dingano ambazo ni akili za kuzaliwa.